بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na wafuatiliaji wengine wa kipindi hiki cha somo la elimu ya dini ya Kiislamu, na wakaribisheni katika mfululizo wetu huu wa vipindi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, tukiwa tunaangazia mada au fani ya fiqhi, na tukiwa leo tunajikita katika swala ya Ijumaa. Kipindi kilichopita tulitazama kwa muhtasari juu ya swala ya jamaa, lakini leo tunaitazama swala ya Ijumaa yenyewe. Swala ya Ijumaa ni faradhi inayosimamishwa siku ya Ijumaa badala ya swala ya dhuhuri. Swala ya Ijumaa imefaradhishwa kama ilivyokuja katika Qurani sura ya 62 aya ya 9 hadi ya 10. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, inapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Allah na acheni biashara. Kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Na itakapokwisha swala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Allah na mkumbukeni Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Pia katika hadithi zinasisitiza amri hii pale Ibn Umar radhiallahu anhu na Abu Huraira waliposikika wakisema, tumemsikia Mtume wa Allah akisema akiwa jukwaani, watu wajiepushe na kutohudhuria swala ya Ijumaa, la sivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawapiga mihuri nyoyo zao na kisha wakawa miongoni mwa wasioonyeka na wasiomkumbuka Allah. Hayo yameelezwa katika kitabu cha Muslim. Pia tuangalie ni akina nani ambao wanalazimika kuswali swala ya Ijumaa. Kwa mujibu wa Tariq bin Shihab radhiallahu anhu, amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, Ijumaa ni faradhi kwa kila Muislamu kwa kuswali jamaa, ila si faradhi kwa watu wanne. Mtu wa kwanza ni wafungwa au watumwa, wa pili ni wanawake, tatu ni watoto na nne ni wagonjwa. Hayo yamesimuliwa na Abu Daudi. Kwa hiyo wengine ambao hakutajwa hapo ni wasafiri na wengine kuzuiliwa na hali ya hewa kama mvua, joto kali sana na kuhofu kuhudhuriwa njiani. Hao ndio ambao kimsingi wameruhusika kutoswali swala ya Ijumaa. Ni idadi gani ya watu wanaotengeneza swala ya Ijumaa? Ipo tofauti katika watu wanavyotazama, na wengine wanasema tu kwamba kwa kuwa jamaa inaanzia watu wawili, hata Ijumaa itakuwa hivyo hivyo. Maimamu wa fiqhi wametofautiana juu ya idadi ya watu wanaotekeleza jamaa ya swala ya Ijumaa. Kwa mfano, Imam Shafi amesema wafikie watu 40, Imamu Abu Hanifa na Imamu Hanbali anasema watu watatu, Imamu Abu Yusuf amesema watu watatu, mmoja akiwa imamu. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa tofauti, lakini kimsingi wanaotengeneza swala ya jamaa ndio hao wanaotengeneza swala ya Ijumaa, ila hakuna hadithi ambayo imeeleza waziwazi kwamba idadi ya watu ni wangapi. Tukiangalia namna ya kutekeleza swala ya Ijumaa, kwanza inaanza adhana mbili. Ya kwanza ni kuwatanabisha watu kwamba wafunge shughuli zao kabla ya wakati wa swala kuingia. Ya pili hutolewa anapoingia wakati wa dhuhuri, hatibu kasimama mimbari kutoa hutuba akiwa anamewaelekea watu. Jambo la tatu, hadi wakati wa Khalifa Umar radhiallahu anhu, toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam adhana ilikuwa ni moja tu. Wakati wa Khalifa Uthman bin Affan ndipo ambapo zilikuja Adhana zikawa ni mbili. Hotuba ya Ijumaa ni mbili zinazotolewa na khatibu, zinazotenganishwa na kikao cha muda mfupi cha khatibu. Jabir bin Sumarat radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hutuba mbili, na katika hutuba hizo alikuwa akisoma Qurani, na lengo la hutuba likiwa ni kwanza kuhusia, pili kutanabahisha na kuwakumbusha Waislamu juu ya wajibu wao kwa Allah na viumbe vyake kwa lengo lao la maisha kwa ujumla na namna ya kulifikia. Kwa hiyo lengo la hutuba ni hizo mbili: kwanza ni kuhusia, pili kutanabahisha na kuwakumbusha Waislamu juu ya wajibu wao kwa Allah na pia wajibu wao kwa viumbe, na vile vile kuzingatia lengo lao la maisha na namna ya kulifikia lengo hilo. Tunapozungumzia hutuba ya Ijumaa ina nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni kumshukuru au kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Na la pili ni kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitendo cha kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya tatu ni kuwahusia Waislamu kumcha Allah au kuwapa mawaidha juu ya Uislamu. Na jambo la nne ni kusoma Qurani angalau aya moja, na jambo la tano ni kuwaombea Waislamu. Hizo nguzo tano zikipatikana ndio hutuba ya Ijumaa itakuwa imekamilika. Je, tumtazame huyu khatibu mwenyewe wa swala ya Ijumaa ana sifa gani? Kwanza, hatakiwi khatibu kutoa hutuba mpaka awe na udhu. Pili, atoe hutuba akiwa amesimama kuelekea watu wanaowahutubia, na ni sunna hutuba isiwe ndefu sana, kama alivyoelezea Ammar radhiallahu anhu amesimulia kuwa alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, urefu wa swala ya mtu na ufupi wa hutuba yake ni alama ya kuwa na hekima. Kwa hiyo refusha swala na fupisha hutuba, kwani kuna dua katika hutuba. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusisitizia juu ya urefu wa hutuba kwamba iwe fupi. Baada ya hutuba mbili swala hukimiwa kama kawaida, na imamu huswalisha rakaa mbili za swala ya Ijumaa kwa sauti. Kila baada ya sura Fatiha anasoma aya au sura nyingine katika Qurani. Hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha kuwa alikuwa akipendelea kusoma sura zifuatazo kwenye siku ya Ijumaa. Kwenye swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa anasoma surati Sajda na surati Dahri. Kwenye swala ya Ijumaa akisoma surati Almunafiqun na surati Jumaa. Kwa hiyo anaanza na surati Jumaa kisha anasoma surati Munafiqun. Lakini vile vile imeonekana kwamba akisoma surati Ala na surati Al-Ghashia. Hiyo ni katika swala ya Ijumaa kwenye siku zaidi mbili anasoma hizo sura. Na kama imesadifu kuwa siku ya Idi ndio hiyo Ijumaa, basi alikuwa akisoma sura zote katika swala zote za Idi na Ijumaa, yani akisoma sura Ala na kisha akisoma sura Al-Ghashia. Baada ya swala ya Ijumaa inapaswa kutawanyika na kwenda kutafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyobainishwa katika sura ya 62 aya ya 10. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunajifunza kutokana na swala ya Ijumaa. Tumeona swala ya Ijumaa inaandamana na sunna mbalimbali ambazo hatukuzitaja hapa, kwamba katika swala ya Ijumaa ni sunna mtu aende msikitini mapema, lakini vile vile siku ya Ijumaa anapaswa kuoga mtu, kama ni mwanaume anapaswa kujipaka manukato na kuvaa nguo nzuri zaidi kuliko siku nyingine, kwa sababu hii ndio Idi ya wiki, ni siku ya sherehe kwa Muislamu, siku ya Ijumaa. Na yako mengi yameelezewa katika siku ya Ijumaa, lakini sio lengo la kipindi hiki kuyaelezea hayo. Leo tulikuwa tumeangalia juu ya msisitizo juu ya swala ya Ijumaa kwamba ni wajibu kwa wanaume, isipokuwa makundi ya watu wanne au sita hivi ambao wanapaswa wao hawapaswi wao kuswali Ijumaa. Lakini vile vile tumeona kwamba kuna nguzo za swala za khutba ya Ijumaa, na vile vile tumeona kuna utaratibu wa kuswali swala ya Ijumaa ambapo huanzia kwenye adhana ya kwanza, kisha adhana ya pili, kisha inakuja hutuba mbili na mwisho inakuja rakaa mbili za swala ya Ijumaa. Kipindi chetu kijacho tutaangazia juu ya Kusimamisha swala mbalimbali za sunna ambazo tutazibainisha kuanzia kipindi kijacho. Hadi kipindi hicho, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.